Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, kuna jamaa ambaye ametukana jina la Mungu na kusema ya kuwa basi hatambui Mungu, hatambui Biblia ama hatambui Quran na hatambui Islamu ama hatambui Ukristo kwa sababu ya yale mambo ambayo ameyaomba basi yeye hajafanikiwa mpaka leo. Na usisahau ya kuwa subra huvuta heri na haraka haraka haina baraka. Basi jamaa huyu msemo huo hautambui kabisa na kusema ya kuwa hajui na wala hataki kujua kama kuna Mwenyezi Mungu. Hizi hapa video nimekuwekea za jamaa huyu akiongelea kuhusiana na swala hili. Tumejaribu kumtafuta lakini hatujampata. Ilikuwa tunataka kuuliza kuhusiana na mambo haya aliyoyaongea. Je, ilikuwa ni kiki anayofanya na ama ni mambo ya ukweli yanayomsibu, ndio tujue vile tunaweza kumsaidia. So hizi hapa video zake nimekuwekea akiongelea kuhusiana na Mwenyezi Mungu. But kabla hujamaliza kutizama video hii, na kuomba ukaweze kusubscribe ndo ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mungu kumamayo zako, Mungu msenge, Mungu huna maana kwenye maisha yangu. Napitia wakati mgumu, Mungu unisaidii, Mungu naacha naangamia, Mungu huna msaada kwenye maisha yangu. Hivi kuna Mungu duniani kweli? Mungu kumamayo zako, Mungu msenge, Mungu huna maana. Sitaki tena kusikia neno Mungu kwenye maisha yangu. Mungu gani usiyekuwa na msaada? Mungu waja wako akikuomba huwasikii. We ni Mungu gani huna maana? Mungu tusaidie kweli, tunakufa na umasikini, tunakufa na tabu, shida, chuki, watu wanatuchukia, hawatujui, wanatuchukia. Hivi kweli kuna Mungu? Kama yupo Mungu ulipo popote, kuma mayo msenge. Mimi sitaki tena masuala ya Mungu kwenye maisha yangu. Bora niwe mpagani, bora ni mwabudu shetani. Kama shetani yupo, naomba ujitokeze unisaidie shetani, nakupenda sana shetani. Mungu simtaki tena, kuma mayo zake. Sitaki kusikia kanisa, sitaki kusikia msikiti, sitaki kusikia Qur'ani, sitaki kusikia Biblia. Mimi namwabudu shetani sasa hizi. Mungu sitaki kumsikia kwa namna yoyote. Hana msaada kwenye maisha yangu. Hana msaada, hana msaada. Kama ni vita vya kiroho, kwa nini Mungu ajitokeze kunisaidia? Hata uombe vipi atokeze? Kuma mayo, sitaki kusikia. Sitaki kusikia mchungaji ananihubiria habari za dini, sitaki kusikia shehe ananitolea mawaidha, sitaki kusikia. Viongozi wa dini wote kuma mayo zenu, na nyewe wote mnaenda msikitini kupoteza muda na makanisani, kuma mayo zenu, wasenge wakubwa, hamna maana, mbwa wakubwa. Sitaki kusikia mimi kwenye maisha yangu, sitaki kusikia. Kuma mayo, narudia tena. Mungu gani? Mungu gani atusaidie wanadamu? Mungu gani tunapitia magumu, majuto. Duniani hakuna Mungu. Wanadamu hatuna Mungu. Mungu gani mpumbavu? Mungu hana maana. Mungu hana msaada. Mungu gani fala kama huyo? Mungu mjinga mjinga, Mungu mwenda wazimu, Mungu poyoyo. Mungu anayetoa ahadi nyingi ambazo hazina ukweli, hazifanyi kazi. Hakuna Mungu. Mungu gani mshenzi, Mungu mpumbavu, Mungu yani mwenda wazimu. Sitaki kusikia Mungu kwenye maisha yangu. Sitaki kabisa kusikia Mungu kwenye maisha yangu. Mungu hana maana. Mungu hana msaada, Mungu chizi, Mungu poyoyo, Mungu tahira. Okay. Let me quote it from the Holy Scriptures. God said, call me and I will answer and show you the big and difficult things that you are not aware of them. Just imagine these fake promises God has made to humans, but they are not working. Are not working. So this proves that God is mbwa, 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 takataka, taila, hafai, hafai kuabudiwa. Hakuna Mungu. Kujenga makanisa, kukusanya masadaka, kusijui misikiti manini, Ni namna tu ya kujipatia kipato, ni kazi kama kazi zingine, lakini hakuna Mungu kwamba atakusaidia, atafanyaje. Hakuna Mungu. My dear, usijidanganye, hakuna Mungu. Mungu mchizi, Mungu mbwa, hakuna Mungu kama huyo tena, my dear.
Me, I don't believe anymore in God. I don't believe anymore in God.